Harmonize pamoja na Rayvanny ni watu ambao wameishi pamoja kwa muda mrefu sana, wameheshimiana, lakini ni watu ambao walikuwa kama ndugu. Hiyo yote ni kutokana na wote walikuwa kwenye kundi la WCB. Mwanzoni Harmonize akaamua jiengue kabisa, na sasa hivi Harmonize anajitegemea, lakini Rayvanny bado yuko WCB, ijapokuwa na yeye pia ana lebo yake ambayo inaitwa Next Music Level. Lakini pia kuna vitu mbalimbali ambavyo tumegundua baada tu ya Harmonize kuondoka WCB, akaonekana ni mtu ambaye hapatani na mtu yoyote ambaye yuko WCB. Harmonize sasa hivi hana rafiki yeyote ambaye yupo kutoka WCB. Kwa mfano, zamani Harmonize alikuwa na ukaribu sana na Queen Darleen, Harmonize akawa na ukaribu na Rayvanny, lakini sasa hivi anaonekana Harmonize yupo peke yake, yupo kivyake vyake. Lakini mwaka huu mwanzoni kabisa, kama unakumbuka vizuri, kipindi kile ambacho Harmonize mapenzi yake yamepamba moto alipokuwa na Kajala, Harmonize kwa bahati mbaya tamaa ikamuingia, akahitaji kuwa na mahusiano na mtoto wa Kajala ambaye ni Paula. Na kama ambavyo unajua, Paula kipindi kile alikuwa na mahusiano ya siri siri na Rayvanny. Sasa hili jambo likaleta uhasama, hili jambo likaleta ugomvi mkubwa sana kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize, wakafikishana mahakamani. Of course ilikuwa ni issue ambayo iliwazungusha sana. Sasa leo hii moja kwa moja, kama ambavyo unajua, kila mwisho wa mwaka, huu ni mwezi Novemba, umebaki mwezi mmoja tu tuweze tumalize mwaka 2021 kuingia 22. Basi kuna vitu ambavyo Instagram wanavifanya, na leo hii kuna ushindani ya ni nani bora kati ya mwenzake, ni nani ambaye amesikika sana, ni nani ambaye alikuwa na matukio makubwa sana ndani ya mwaka 2021 kati ya mwenzake. Na leo kuna Harmonize pamoja na Rayvanny. Moja kwa moja kuna vigezo mbalimbali ambavyo tunavifuatilia kwamba ni nani ametisha zaidi, ni nani mbabe zaidi ya mwenzake. Leo kuna Rayvanny hapa na pale pembeni kuna Harmonize. Moja kwa moja kuna kura mbalimbali ambazo zimepigwa kupitia mtandao wa Instagram, na jambo ambalo limeshangaza wengi sana ni mshindi ambaye aliibuka siku ya leo kwamba ni nani zaidi ya mwenzake. Hapo kuna Harmonize na pale kuna Rayvanny. Asilimia kubwa ya kura nyingi sana leo watu wamempigia Rayvanny na kusema kwamba Rayvanny ameibuka mshindi kwa sababu Rayvanny kwanza kabisa amechukua chombo kikali ambaye ni Paula. Of course ni jambo ambalo walikuwa wanagombania sana na Harmonize, lakini baadaye Rayvanny akaonekana ni mshindi, na jambo ambalo Harmonize akaonekana ameshindwa tena, na Harmonize akaibishwa sana na Rayvanny. Kulikuwa kuna mijadala mingi, of course walikuwa wanarushiana maneno ya hapa na pale, lakini mwishoni Rayvanny akaonekana ndio mshindi, na mpaka sasa hivi basi Rayvanny ameonekana ndio mshindi kwa kumchukua Paula. Hiyo ndio point ya kwanza kabisa ambayo Rayvanny amechukua kutoka kwa Harmonize. Harmonize ameshindwa kumchukua Paula na vitu kama hivyo. Basi ukiachana hiko kipengele, kuna kitu kingine ambacho kinaongelewa, wanasema kwamba ni nani ambaye ameongelewa zaidi ya mwenzake ndani ya mwaka 2021. Hapa pia anachukua Rayvanny kwa sababu Rayvanny ukianza kumwongelea Paula utamkuta Rayvanny, lakini pia upande wa pili ukija kuanza kumwongelea Fahyma utamkuta Rayvanny. Na kati ya watu ambao wameongelewa sana mwaka huu ni Paula pamoja na Rayvanny. Hivyo Rayvanny anachukua nafasi nyingine kabisa ya kuwa mshindi kwa kuwa ni kati ya mwanaume ambaye ameongelewa zaidi ndani ya mwaka 2021. Kama unakumbuka vizuri, jana nilikuletea nani aliyeongelewa zaidi kati ya Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny mwaka 2021, na aliyekuwa Rayvanny. Rayvanny ndiye aliyechukua ushindi, kwamba Rayvanny ndiye mwanaume aliyeongelewa zaidi ndani ya mwaka 2021. Of course kuna research mbalimbali, utatazama hata video za watu mbalimbali, utatazama kwamba Rayvanny ndiye aliyekuwa anafuatiliwa sana. Lakini pia juzi tu hapa Harmonize ametoa album yake, na hii album watu walikuwa wanaisubiri kwa hamu sana kuona kwamba huenda Harmonize atafanya miujiza kama vile ambavyo alifanya kipindi kile ambapo ametoa album yake ya pili kwa mwisho. Lakini sasa hivi hii album ya High School imekuwa haina mapokezi mazuri. Wanasema ni mara 10 watu wasikilize album ya Rayvanny ambayo imetoa juzi kati tu, ni EP, ina nyimbo chache tu. Watu wanasema ni mara 10 wasikilize EP ya Rayvanny na sio kusikiliza album ya Harmonize.
Unahisi Harmonize amepitia nini? Mbona watu wanaonekana kama kumkataa sana ndani ya mwaka 2021? Alianza kukataliwa na Paula na sasa hivi mashabiki mbalimbali wanaanza kumkataa. Unahisi ni kweli mwaka huu 2021 Rayvanny ametisha zaidi ya Harmonize? Basi hapo chini naomba uweze ukacomment na ukatoa ushauri. Nini unahisi Harmonize aweze kufanya aweze kurudisha ile nyota ambayo alikuwa nayo kipindi cha nyuma, kipindi ambacho anakubalika na kila mtu, lakini sasa hivi inaonekana ni mtu ambaye hana nyota ile ambayo alikuwa nayo siku za nyuma, na hiyo nyota imehamia kwa Rayvanny. Basi hapo chini naomba uweze ukatoa komenti yako yoyote kuhusiana na mjadala huu unaoendelea kwamba ni nani bora zaidi ya Harmonize na Rayvanny. Hapo chini naomba uweze ukatoa komenti yako, lakini pia usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele ambayo ipo hapo chini kwa habari pamoja na matukio mbalimbali. Mtangazaji naitwa Hansi David HD. Usisahau kuja kwa muda mwingine. Asante sana.